Yaani mjomba wewe, afu angalia, mjomba.
Wewe ungeniwacha, kwani kule nyumbani umeacha nani? Si ungeniwacha mimi kwanza
Angalia na usalama wa nchi mjomba.
Ati usalama.
Na mwanamke kama amekushinda, si atumiagi hivyo ungeua sasa mjomba.
Kwani
Tanzania hii unajua kuna mama mjomba. Hii haiko njema. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Yaani huyu kwanza nikajua kwenye ameenda. Unajua hii ni mtu ya mtu.
Sasa kama ni mtu wa mtu, kuna utaratibu itabidi twende kwa balozi. Kwa mjumbe. Hivi vitu ni kesi.
Wewe naona wewe. Wewe.
Twende mjomba. Hii haiko njema kabisa. Nini wewe mjomba? Eh? Mba. Hii haiko njema eh. Twende bana, twende.
Wewe.
Twende bana.
Tulia.
Twende. Twende bana. Wewe mguu kaza, usianze kuchechemea mpaka tufike kwa mjumbe kaanza kushtakiwa.
We. Nimekaa ninakwambia. Nimeangusha kofia. Na mguu imekuwa inauma.
Sasa mjomba, hivi uharaka kwai kwa mjumbe na likofia lako uliodondosha. Bora kipi? Wewe bwana, maswala haya mimi usiniendeshe.
Enyewe cha msingi ni
Nitakuacha utamaliza mwenyewe na utampata yule mchumba wako.
Kalile.
Twende tumai mjumbe bwana, hakalikaki pale nyumbani.
Kodi kubadilika unabadilika.
Ha. Hii haiko njema bwana. Twende.
Haya. Na venye kana haraka utafikiri kenyewe ndio kenye bibi.
Twende mjomba wewe.
Oh, Rastamani. Oh, kuachwa, kuachwa. Kuachwa kuna shughuli kuachwa. Oh, kuachwa. Yaani siku hizi sielewi wanawake wapoje, wanamwacha Rastamani kijumbe. Kijumbe wa mwenyekiti. Ah, anaachwa Rastamani. Siwezi kuamini kabisa. Kama naachwa hivi hivi kabisa, lazima niende Zanzibar kutafuta mwanamke. Oh. Hapo hiki kisima maji yameisha. Nije niite gari lijaze maji humu. Afu wanawake wa siku hizi Tanzania sijui wapoje. Unamwacha kijumbe kabisa, unaenda kutafuta huko nje. Kijumbe. Yaani raundi hii nikitoka Zanzibar lazima nije na mke. Ah! Mpaka kiuno kinauma aise. Yaani siku hizi wanawake sijui wapoje.
Mjomba, ni huku kwa kijumbe ni hapa.
Ah!
Saudi.
Eh, hapa.
Ah, nikajua mke wangu amerudi, kumbe ni nyie.
Aya sasa.
We.
Huyu ndo mjumbe sasa.
Gaka.
Sio haka. Yaani huyu baada ya meli kupeleka container kuja kutoka Zanzibar kuja Tanzania, sawa? Alikuwaga engineer kwa masuala ya operator ya masuala kwenye maji.
Yaani
Kwa hiyo ili container lidondokeaga likaminya kama mfupi.
gaka ne kajumbe.
Huyu ndo mjumbe wa kaya hii.
Serikali ya mtaa.
Na ndio atakayeweza kusaidia matatizo yako.
Yaani watizi mlikaa mkachagua mkaona huyu mwenye anafaa kunini.
Mjumbe.
Shida yenu nini?
Enyewe mimi niko na shida moja. Bibi yangu ametoroka kwa boma.
Kweli kabisa.
So nimekuja hapa kukupea taarifa hii ukae ukijua. So ile ni mtoto ya mtu na ile ni bibi ya mtu. Hataki kwenda pahala.
Na ilikuwa ni taarifa tu, na mimi ndo mjomba wake.
Badala dada kufariki mimi nikabaki nalinda familia yangu. Ila akakulia mazingira ya Kenya. Sinaona hata kila kuzi. Kwa hiyo mjomba, uwe wait, unatulia. Kijumbe wangu mimi nafahamu. Hata karate alipitiaga.
Ame understand.
Ndio maana alikuwa anakurupuka kupandisha makontena kwenda kuleta Zanzibar, kutoka Zanzibar kuleta Tanzania, kilichokuja Tanzania bara huko ya.
Ame
Kilichokuja kumfanyisha mpaka kama mfupi hivi ni sababu ya ubishi wake kunyanyua makontena ikaporomoka kama mia.
Tulia, mnaongea ongea sana. Mimi mwenyewe nimeachwa. Mke wangu ametembea. Afu mnaniletea kesi za wanawake. Nendeni huko kwa mwenyekiti. Tokeni kwa mimi mwenyewe na matatizo mengi mno. Mke wangu kaondoka kaniacha. Hebu tokeni, kuna matatizo mengine ya kupeleka kwa mwenyekiti. Kabila gani hizi tusizoelewa? Toka!
Hii Tanzania wewe huku kumeharibika.
Tokeni kwangu, nendeni huko. Mnaniletea Wakenya wanaongea namna gani? Namna gani ndo nini? Shamba nyie. Mimi mwenyewe nimeachwa. Kesi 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 gani sasa hivi? Ah, choka kuwa kijumbe. Ah.
Sasa hii kaka, ukisikia ile nyimbo ya Harmonize aliyotoka kwa Diamond, ameloa, amenyeshewa na mvua.
Wacha ati kuloa, ni kulowekwa, ni kukaa kwa maji kabisa.
Sasa mimi nikushauri kitu. Hakuna cha kupoteza. Mali tulitoaga na mimi ndio nakwambiaga njoo hapa Bongo uoe, si ndio? Sasa
Enyewe tena wewe ndio uliambia mimi wa kuoa. Sasa hii mambo hii yenyewe tena ulileta wewe.
mjomba, niamini mimi. Utaratibu mwanamke akizingua ni kwenda kuchukua mahari au kuchukua mke kwa lazima.
Wewe tena tunaona kama ni muda inapotea sahi. Hebu tuende sahihi.
Twende.
Oh, dada.
Jamani. Haya za hapa.
Jamani.
Mama yuko wapi? Oh, mama. Miss you mama.
Karibu mwanangu.
Asante.
Pia. Nzuri. Wewe. Kalete mkeka tuje tukae hapa.
Kwani hajui mama mpaka unifundishe swali kegeza. Mama umemuona?
Shaanza. Wewe kuja tu sasa hivi umeanza na maneno kumnyodoa mwenzio.
Si amenianza mwenyewe.
Ah, wewe bwana hebu njoo twende na wewe. Acha maneno yako hapa.
Mama.
Karibu.
Asante mama, yani nimechoka. Angalia kwanza tu nilivyopoka pauka.
Pole mwanangu.
Mama, yani mtoto wako hata kufunga mabutu hamna jamani, angalia ulivyochakaa.
Wewe, si ndo kashanisuka jamani.
Ya hivi.
Ukae.
Mama, ona inavyonisukuma jamani.
Na una maneno.
Gani lakini?
Sasa jamani. Wewe nao ukija maneno yani kumsodoa sodoa tu mwenzako. Jamani, we maneno hayaishi.
Sasa mama kweli ndo anisukume hivyo.
Ona. Kuona hata umemkumbuka mdogo wako hamna. Jeuri tu.
Nikimkumbuka mama, angalia anavyokulalia mwenyewe jamani.
Sasa si huyu ndo cha utoto.
Mama, unapenda tu kunidekeza. Mara bado nipokee mimi mtoto wako nimetoka huko mbali nimechoka. Hebu toka hapo hapo.
Ila uliniachia ziwa.
Mshaanza watoto nyie nanyi hata hamkumbukani.
Ndo zake.
Jamani.
Haya basi mama, za hapa.
Nzuri.
Oh, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Msalimia huko.
Utokako?
Mama umemwona?
Haya, atakuheshimu. Maana wewe una yani wewe ni cha kuheshimiwa muda wote. Hujegi na mengine tofauti na kumnyodoa mwenzio.
Mama wa lawama huyu. Akianza kuongea.
Na wewe na ufumba nao huo mdomo wako. Huyu ni dada yako bwana. Haya, utokako?
Mama hata sio kwenu.
Na hapo basi ndio nashindwa kuelewa. Wewe uliondoka juzi tu hapa. Eh?
Mama.
Na leo tu siku mbili tatu kisha umegeuka. Umegeuza kuwa sijui amekuwa nini.
Mama, Wewe wajua kabisa mkulima wako alivyo. Yeye ni mambo ya chumbani, anataka haya moja hadharani mbele za watu. Mama, hiyo inaingia akilini? Ah, hapana.
Na kwa sababu umeshafika, basi tutayaongea.
Ah,
Hebu ngoja kwanza niingie ndani nikaangalie kunani humo.
Ah.
Oh! Karibu. Karibu Nsanzi.
Ah, Nsanzi, asante.
Karibuni sana.
Tumekaribia.
Asante. Wewe kalete viti hapa. Waisha viti. Waisha viti bwana. Waisha we. Waisha viti bwana, ulete watu viti bwana.
Asante.
Karibu.
Asante. Asante.
Mkwe.
Mama.
Karibu, tupo hapa.
Ah, tumekaribia, yani hapa tayari tumekaribia. Ah, yani wenyewe huku ni kuzuri.
Marhaba.
Marhaba kabisa.
Mama, mimi nikamaliza kuosha vyombo.
Haya, wewe kamalizia tu hivyo vyombo.
Mali iko. Sasa mama yenyewe sisi hatukuja kukaa. Wala hatuna mambo mingi sana. Hatukukuja kukaa hapa. Yenyewe kilichotuleta kwa imekuja kujia mali yangu nilikuwa.
Hawa watoto ni kitu kama kidogo cha kuchekesha lakini kinaumiza ndani yake. Unapotuona ujio huu, hii ndama hii imemtoroka mwenzie, na mimi imenikera sana, imenitokonyoa moyoni.
Kwa kipi tena Shanzi?
Ati kwa ipi Shanzi? Wewe unajua hii ni bibi ya wenyewe. Na hii mlipeana na mimi nikatoa nini kama mahali nikabeba. So unapokea bila ya namna. Mimi sijaachana na wewe na yenyewe. So hii ni bibi ya wenyewe. Hii ni bibi yangu. So inatakiwa akikuja hatakiwi kukimbia. Mimi sijawachana na yeye. So saa hii nimekuja kuijia mali yangu. Ha? Hakuna otherwise. Enyewe huyu alitakiwa akue katika boma yangu. Maana nilishalipia mahali, eh? Saa hii ni mali yangu, so mimi sijaachana na wenyewe. Eh? Tena saa hii tu inatakiwa nichukue tupeane niende naye. So hakuna otherwise. Saa hii hii.
Ni kweli. Hii iko njema. Yaani katika hilo tunaweka nukta. Mali ilipangwa. Leo hii unaweza kupokea mali ya watu, unaipokea kabisa hata uoga.
kabisa,
Shanzi, hilo jambo fikiria. Kufika hapa mimi nikiwa na kanko kangu. Mimi baada ya dada yake kutuacha as a time ago, ikabidi mimi nilee mwanangu. Alipokuja kutoka Kenya nikampokea kabisa. Nikamtafutia. Leo hii Shanzi unaweza kunizalilisha. Unapokea mtu. Hii haiko njema. Una haki ya kuchukua. Tena sio kwa kuomba.
Saa hii.
Mama, mimi siendi kwa huyu mama.
Unakataa vipi kwenda kwa huyu mmeo? Huyu ni mumeo, mishapokea mahari ni kara. Tena kana kutulia. Sasa Shanzi, hakuna neno, hakuna maneno mengi yote haya ni. Nyie ni kitu mali yenu huyu hapa. Na huyu mtoto amekuja hapa hana hata lile kovu. Sasa kuna maneno mengi ya nini? Nyie mwaweza chukua tu mkaondoka. Hamna shida. Ni kweli ni mali yenu hii. Mimi sijazuia chochote.
Hii iko njema. Yaani katika hilo tunaweka nukta.
Kabisa.
Unaweza ukachukua baba.
Tena ni saa hii, yani haina muda wa kupoteza kukaa tuna waste time. Saa hii hii tu tuondoke. Tena hebu kaa. Tena tuchangamke.
Mama, hili liko sawa.
Tuendage. Unakaga unakataa nini?
Baba na Yaani mali
Hapana, nimeruhusu kwa utaratibu mzuri tu, lakini mbona kuburuzana tena mwanangu tena?
sasa Shanzi, mimi wacha ni walinde nyuma kwa nyuma wasije wakaumizana, kwa sababu hili swala wewe utakulikemee mapema, usiruhusu akaja hapa.
Nimelikemea na ndio maana nikawaruhusu kwamba hakuna kelele na nini, maana huyu binti amekuja hana kovu hata. Najua kule labda ni ujinga wake. Lakini kumbe huyu mkwarimu wangu kaonyesha ni dharau, kumbe kweli anamtesa. Sasa kutoka na mburuza kwa sababu zipi sasa?
Anamtesa yani kweli mtu anaanguka kama mbuzi.
Sasa Nsanzi hilo mie nakukabidhi. Mwanangu asije kuwa na kovu hapa kumbe. Sasa naona ni utaratibu mbovu wa mwanao.
Hii iko njema Shanzi, nitaliweka sawa mama. Dadako atakuwa na amani. Iko njema.
Yaani mwanangu akirudi na kovu hapa, Shanzi, utaona na ubaya.
Hamna shida. Iko njema.
Shanzi, mimi nishakwambia.
Uwe na amani kabisa.
Sasa hili jambo.
Yaani hiyo iko njema, wewe na amani. Mayo wangu wewe.
Mwanangu katoka na buruzwa kama vile mbuzi. Lakini sasa huu ni utaratibu gani huu? Mbona kumbe huyu anaishi kwa mateso, kuburuza na kuburuza na huko kuburuzwa huko kunaleta maana gani sasa?
Wewe mwenyewe kwa mama ulikuwa unashabikia. Aya, umeona mwanao alivyo umefurahi.
Hapana.
Hata kutetea hamna.
Na ndo nimetetea sasa, sijafurahi lakini ndo kumenishitua huku basi.
Ah.
Sasa mtoto kapelekwa
Sasa hivi sijui kwani atafikaje, yani kwa kweli.
basi. Haya, na mimi ndo nimeshawaambia hivyo. Akirudi na kovu wataniambia.